Jinsi nimeendelea kushika kupitia madhabahu haya na kupitia kwa apostle ambayo alikuwa ni kama baba, ambaye sasa hizi ni kama baba yangu kiimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenishika mkono, amenielekeza, ameniinua, endelea kuniombea ili niweze kupokea kipawa cha Roho, ili niwe nikifanya kazi katika Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mimi nikifanya peke yangu nadhani kwamba nafurahisha Mungu, kumbe namkosea Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama naweza fikiria kwamba nafanya kiroho, kumbe nafanya kimwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini pastor anaponiombea, ninapopokea Roho, naona kwamba ninapofanya kiroho, at least Mungu ananihesabia haki kwamba nimefanya kazi yake kupitia Roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hivyo asante sana wale wote na ambao mnanisikiliza siku ya leo. Ningependa kuambia kwamba wenye mnanijua mnitafute, wenye mnapitanga mnakuanga pamoja na mimi, tuandamane pamoja ili at least kupitia pale ambapo mimi nimepitia, ndio maana nikabarikiwa, ndio maana Mungu amenisaidia, maisha yamekuwa marahisi kwangu. Mimi mwenyewe nimeweza kuinuka kikazi. Hata nilikuwa nimedharauliwa pale kazini, lakini saa hizi naona wanasema hata mimi naweza kuwa supervisor. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu naona kuna watu wengi mandugu zangu na ambao niliweza kuwapata pale kazini. Wengi wamefanya kwa muda wa miaka, wengi wamefanya zaidi ya miaka 10, wengi wamefanya zaidi ya miaka 11. Lakini mimi nimeingia pale kazini hata mwaka haijaisha, lakini naambiwa kwamba Joel umesucceed na unaweza hata kuwa supervisor kwa sababu umeezimisha kampuni yetu na imekuwa ni kampuni ambayo inafanya kazi, na at least kwa ushujaa wako hakika umeonekana.
Amen.
Na mimi najiuliza kwamba kuna wale na ambao wako tu pamoja na mimi na ni wakubwa zaidi kuniliko, lakini kwa sababu ya maombi ya apostle, ya pastor na wachungaji wengine na madhabahu haya yameweza kuniinua hata pale kazini, nimeinuka zaidi, nimeonekana kwamba mimi ni mtu wa maana zaidi, kama jinsi Mungu alivyomuonyesha Daudi kupita katikati ya wale waliokuwa wakubwa wake akampisha Daudi akaonekana kwamba yeye ni mkuu zaidi. Kwa hiyo mimi nimeweza kuonekana. Nashukuru sana kanisa kwa ujumla, kwa sababu nilikuwa nikirandaranda tu nikijiuliza, ni wapi nitaweza kupata mwelekeo wa ibada? Ni wapi nitakuza kipawa changu? Ni wapi na ambaye natimiza ndoto yangu ya kuweza kuwa mchungaji? Lakini nimepata suluhisho, nimepata jibu. Baba yangu wa kiroho yuko pale ambaye aliweza kunipa jibu, akanifuta machozi niliyokuwa nayo na akanisimamisha katika msingi, akaniweka katika ukweli, akanisimamisha. Saizi najivunia kwamba naweza simama mbele ya vijana wenzangu na nizungumze, niongee jambo ama nihubiri hata wakasikia kupitia maombi ya kanisa hili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa siku ya leo, na nashukuru Mungu pia kwa wachungaji na ambao wameweza kunishikilia mkono siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tushikane kiroho, tushikane kiroho na kimungu pia, ili wengi tukuze vipaji zetu, wengi tukuze imani zetu, tuache kupotea katika mambo ya anasa, mambo ya dunia, mambo yasiyofaa. Nasikia kwamba vijana wengi wamekufa katika maandamano ambayo yanafanyika kila mwaka. Vijana tumepoteza maisha yetu, lakini sisi na ambao tunamjali Mungu, tunaikimbilia njia ya Mungu, at least tunaona Mungu ametuinua. Wakati wengine wanapotea, sisi Mungu anabaki ametusimamisha tu. Wakati wengine wanateseka, sisi Mungu anatusimamisha tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi ushuhuda yangu kubwa ni kuhusiana kikazi. Wakati niliingia Nairobi, kusema kweli mbele ya Mungu, mimi nilikuwa nafanya na kampuni ya kubeba takataka kule mjini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikawa kila siku naomba tu Mungu, kwani mimi nilikosea wapi? Nitainuka siku gani? Hata nafasi yenyewe sina. Natembea nikinuka kwa watu kama mtu na ambaye hata hana afya. Hata wengine wanasema kwamba mimi ni mwenda wazimu kwa sababu ya kazi niliyokuwa nikiifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tokea kwamba nikaanza kupata jibu la maombi yangu, nilipokuwa nikianza kufuata njia ya Mungu, Mungu akaanza kunitoa polepole, akaanza kunitoa polepole. Nikawa sometimes nafika na lose hope, nasema kwamba there is better than to die than to suffer, kwa sababu kwani nitateseka kwa njia gani kila siku? Lakini nilipokuwa ninaomba siku moja, niliona Mungu akianza kufanya kazi yake.
Amen.
Nikaona kwamba kazi imebadilika mara moja.
Mungu amenitoa class A, ameniweka class B. Amenitoa kuwa namba ya mwisho, ameniweka kuwa namba 1. Sasa hii nimeona kwamba nilikuwa natembea, nilikuwa natembea nao huko nikibeba takataka nao wanakujanga wanapata nimekaa kama niko kwa ofisi. Bwana Yesu apewe sifa. Yote ni kupitia maombi. Vijana wenzangu, tushauriane. Tusimame katika neno la Mungu. Tuelekezane. Ukiona mwenzako akipotea, mwambie kwamba hiyo njia sio sahihi. Tuifuate njia ya Mungu na Mungu ataweza kutuinua. Ukiona kwamba mahali ambapo huko unafinyika, kwa sababu sasa hii kanisa zimetokea mingi za kudanganya watu, mingi ni za kupotosha watu, wanakuambia kwamba ati sijui, hadi zingine zinatoa masacrifice za kibinadamu, kupoteza maisha ya wengi. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa nikitafuta apostle ambaye atanielekeza katika neno, Mungu aliniambia kwamba kuna baba fulani pale, nenda kwake. Kama jinsi alimtuma Paulo akamwambia kwamba kuna Anania pale katika ule mji wa Damesko, ingia pale, atakuwekea mkono na utaweza kuhimiza kipawa chako, atakuelekeza kazi na ambayo inayokupasa kufanya. Kwa hivyo nikasema kwamba mimi pia Mungu anielekeze, anionyeshe kazi na ambayo nafaa kufanya. Na Mungu akaniambia kwamba kuna pastor fulani katika mji wa Kamuguga, ukienda pale atakuambia kazi na ambayo inayokupasa kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli nilipofika mahali hapa, mimi hata sikuwa najua hapa ni wapi, na sikuwa najua huu ni mji gani. Mimi nilikuwa tu mgeni na nilipotea hata nikashindwa nitafika aje, lakini nilipofika nikaingia nikapata kweli pale mahali Roho wa Mungu yuko mahali pale. Hakika wale watu wanaamini katika Roho wa kweli na Mungu aliye hai. Na wakaniambia kwamba ukiwa mahali hapa tutakufunza, tutakuelekeza, tutakufundisha kazi ya Mungu na ambayo inayokupasa kufanya, ili siku za usoni uwe kielelezo kwa wale na ambao wako nyuma yako, kwa wale ambao mlilelewa na wao pamoja, uwe kielelezo kwao, waseme kwamba at least kijana wetu ameweza kulelewa katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata baba yangu ama babu yangu ambaye mimi niliweza kulelewa na babu, silelewa na baba, nilelewa na babu na shosh. Kwa hivyo babu pahali ulipo na shosh mahali ulipo, naomba tu at least nashukuru sana. Naomba tu hata ukiwa mahali fulani nasema kwamba nashukuru mchungaji wangu, na mchungaji wangu anaitwa Apostle Lameck. Kwa hivyo amenisaidia sana. Kwa hivyo kukaa mjini, mkiona nikikaa mjini nikihubiri kwa sababu yake, sio sababu yangu. Kwa sababu huenda ningekuwa mjini, ningetoka nikuwe mjini na nikose, ningekuwa tu mtu wa kutembea tembea tu, kutapakaa kama vijana wengine wanajiunga na wizi, wanajiunga na ugaidi, wanajiunga na vikosi vya Alshababu kushambulia watu, kupora mabanki, kufanya wizi katika mjini. Lakini mimi nilishikiliwa mkono na baba yangu ambaye ni Apostle. Sasa amenilea, amenikuza katika neno. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu ujana wangu naufurahia kupitia neno la Mungu, kwa sababu amenielekeza kabisa na amenishika mkono. Hata saa hizi nikirudi nyumbani nikisikia nikihubiri nasema kwa sababu ya pastor, kwa sababu usinge huenda nitoka nyumbani kama hata sijui kuhubiri mbele za Mungu. Hata sikuwa najua kuomba, hata sikuwa najua kazi ya Mungu. Lakini saa hizi naona kwamba nimeijua, nimeishika na ninaielewa zaidi. Mbarikiwe sana, Mungu awatende mema, Mungu awabariki sana, na tuendelee kufundishana, tuendelee kuelekezana. Na kuna wale vijana na ambao nilikuwa nimeongea nao wakaniambia kwamba watanifuata. Kwa hivyo nawaambia mahali mlipo, kujeni, kujeni. Hapa mahali pana matunda ya Roho, hapa mahali pana uzima wa mbinguni, hapa ndipo njia ya kuelekea mbinguni. Unapoombewa mahali hapa hakika unabarikiwa, kwa sababu niko na ushuhuda, nilipoombewa hakika nilibarikiwa, kwa sababu nimepewa baraka kubwa. Saa hizi niko na sei, hata mkiona nimeongezwa mamlaka pale kazini, msiseme kwa sababu ya gani, kwa sababu ya Mungu. Mungu ndiye amefanya nifike mahali pale. Bwana abariki sana. Asante sana baba yangu Apostle Lameck, Mungu akubariki sana. Mungu akutende mema tu. Jinsi ulinitendea mimi, tendea na vijana wengine pia. Jinsi ulinifunza mimi, funza na vijana wengine pia. Kwa sababu sifurahi ninapoona vijana wanapopotea. Sifurahi ninapoona vijana wengi wakihangaika. Kwa hivyo nashukuru sana. Jinsi ulinishika tu mkono, shika wale wengine pia. Ukawafunze pia jinsi ulivyowafunza.
Bwana abariki sana na Mungu awatende mema. Asante.
Asante sana ndugu Joel. Na labda kuna mtazamaji ambaye anatutazama mahali pale na ni mchungaji ama mchungaji mtarajiwa, young pastor. Huyu ambaye ameongea, mkimwangalia ni mtu ambaye haeki Biblia chini, hata ukimsalimia ako na Biblia. Labda kwa ushauri wake kwa wewe ambaye unatamani injili ya Mwenyezi Mungu ama unatamani kuwa mchungaji. Yeye mahali alipo pia ni mchungaji ambaye anatarajiwa huko mbeleni, ni upcoming pastor. So sijui atawaelezea nini ama atakuelezea nini wewe mtazamaji ama mchungaji ambaye unakuja hapo mbeleni. Ndugu Joel, sijui ni kipi ambacho unaweza elezea mtazamaji ambaye anajiandaa kuwa mchungaji hapo mbeleni.
Yes.
Sijui utampea motifa gani ama utampea bidii gani ama utampea imani gani, afanye nini na nini ndiposa akaweze kufikia malengo ambayo wewe mwenyewe pia ni hatima ya moyo wako. Hebu aelezee.
Labda nianze na kusema hivi tu, ili kuwa mchungaji ama kuwa mmoja kati ya wale na ambao wanalitangaza neno la Mungu ni kufuata sheria, kuwa na utaratibu na kuwa na mafunzo zaidi kwa vijana wenzako. Unapokaa kila mahali unafundishana tu neno la Mungu. Unapoenda katika vijana, mnapokaa katika vikundi, muwe watu wa kufundishana neno la Mungu, msio watu wa kupotoshana na kuambiana mambo yasiyofaa, kupanga jinsi ya kuharibu taifa letu la Kenya. Hapana, tuwe watu wa kuelekezana, na ndio maana kanisa likakuja, na ndio maana Mungu akaleta wachungaji ili wao wakutuelekeza. Tunapojifunza kwao, sisi pia tunakuwa na ule morale wa kuweza pia sisi.